Tabia za bamama kulala mubyumba ya batoto, kulala mubyumba masahani, kulala msalo, kulala au kugabula mabyumba, papa nalala lwake, mama nalala lwake, inakuwa endelevu sana hapa Marekani. Na sio Marekani tu, hata kwenye nchi za nje, Ulaya wote, hata kwenye Afrika na hii tabia nayo iko. Unakutanisha mama iko nalala mchumba ya fie wake, iko nalala mchumba ya batoto, iko nalala mchumba masahani na kadhalika. Papa analala lwake, mama naye analala lwake. Inasababisha bapapa bengi kufungiwa, bapapa bengi kuna makese ya kufungwa kwenye polisi, kwa sababu huyu papa iko nakia kuangalia huyu mwanamke nilimuoa pesa zangu kabisa, nilimpenda mwenyewe, lakini leo ananigeuka. Inasababisha papa atumie force, na kisha kutumia force, huyu mama anageuka, anaenda kumshtaki, anaita polisi kama amebakwa, na huyu papa banamfunga kwa kesi ya kubaka. Labuda huyu papa banamtengenezea kesi ya kusema ama bamwandikie social security yake ama mkitambulisho yake kama hata tumikaka fasi yoyote pale kwa ipiko banamuke, asiende kufanya uharibifu vile. Eske mama kweli hii kesi banaambia bwanako kama hata tumikaka fasi yoyote kwa ipiko banamuke, unamtakia huyu mwanaume nini? Na isitoshe mama, eske unaweza kufurahia we garso wako mwenyewe ulijizalia miezi 9 mko mtumbu kamzala ku maternite kwa jasho, aletewe kesi ya kusema kwamba amebaka mwanamke mwenye alioa mwenyewe halali? Gisi hawezi penda garso wako bamfanyizie vile, na we kadhalika usifanyizie mwenzako vile, kwa sababu wakati uko nafanya hivyo mama, uko naleta hatari. Bwana asifiwe. Uko naleta hatari, mama yako mkwe hata furahia vile gisi unamfungisha garso wake, gisi garso wake iko na hiyo kesi ya vile, hata furahia. Hata na wewe hauwezi ukafurahia garso wako awe na hiyo kesi ya vile. Kumbe ba mama, tuache hizo matabia s'il vous plaît. Mbele za Mungu tutaulizwa, mbele za haki tutaulizwa, kwa sababu huyu mwanaume umempenda, hawakukupendea naye, hawakukufungiaka naye, ulimpendaka mwenyewe. Lakini leo kwa nini uanze kulala mubimba masahani, mubimba sijui ya nani ya batoto? Hawa bafie bako uko unabafundisha nini? Utashangala bale bafie bako sababu uko unabaonesha ile image. Ile image uko unabaonesha mama bale bafie bako, si uko unalala na bafie bako. Ile image uko unabaonesha pale ya kwenda kulala nabo, kesho bale bafie bako nao watapeleka kwabo ile image ba mama. Ujue ile mafundisho uko unafundisha pale, uko unafundisha batoto yako banamuke. Bwana asifiwe sana. Mwanaume unakutanisha anakuwa.